Msinisababishie nikashindwa kuleta mada ya pili. Ngoja nikukorofishe kidogo. Kaa vizuri, lakini kakae pale niwe nakuona vizuri. Kama maji tukuletee unywe, maana naweza nikakuletea ngumu kumeza.
Shindwa kumeza na tena.
Na naamini kila kitu yuhawa bi bismillahir rahmanir rahim. Basi sema bismillah, Mungu ataregeza. Shida yetu kusoma. Nimewasikia walimu wakitoa mwongozo wa kisheria kwamba riba ni haramu kwa sababu walizozitaja kama tulivyosikia, lakini walitia uzito kwa maneno ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni jambo ambalo linatutoa katika laini ya rahma na baraka, linatusababishia tuvae joho la laana. Mungu atunusuru sote. Tumeelewa walimu zangu, Mungu akubariki. Lakini mimi na shida kidogo Sheikh. Shida yangu nisikilize, ina A na B. Na kwenye shida hii nitaomba tena mchango wa dakika tatu tatu kwenye shida hii ukishamaliza. Sheikh Samiri wa jina wako, Sheikh Othmani na Sheikh Kiburwa. Wakati huo namtafuta pembeni mtu fulani simtaji, asije akasoma tabatiada. Tuna miamala A, Tigo, Voda, Airtel, Zantel na kadhalika. Miamala hii inafika wakati unaambiwa salio lako limekwisha. Kwa mfano, bonyeza hiyo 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 upate mkopo wa 3,000, lakini ukishakopa baadaye uje urejeshe mfano 3,800. Hii ndio A. Je, mikopo ile ya kiriba, amini ya kimitandao, je, nayo inaingia katika riba ni haramu? Hilo moja.
Sallu ala nabii Muhammad.
B, kwa sura nilivyokusikieni walimu zetu na wachangiaji wananisikiliza, unaweza ukajivunja. Bunuku ghairi islamia, hizi benki zetu, ikitokea mimi sasa nimeweka mihela binafsi au mimi na kampuni yangu ama na mshirika mwenzangu tukaweka pesa kwenye benki NBC, CRDB, Barclays, wa ila akhiriha. Pesa zimekaa miaka kadhaa na kuja kuambiwa hapa kuna kazalisho kako umekapata kupitia wekezo lako huku, una riba milioni 15 imezaa. Nyie mashehe mmetuambia haramu, mtuambie kabisa hapa hapa. Je, nikachukua ile haki yangu zile niache kule kule au na zile nichukue? Si nimeeleweka swali langu shehe? Yangu mimi milioni 200 tu, lakini ndani ya miaka 25 mfano imezaa milioni 40. Je, nikachukue 200 yangu ile ile 40 mimi riba haramu niache, au ile nichukue nikatumie chini chini watu wengine wasijue, au nifanyeje? Ala rahatika Saidi Sheikh.
Swali la tatu, Sheikh.
Ha?
Au nichukue tu ile iliyozidi ile asili yangu ibakie kule iendelee kunizalia?
Au nifanyeje? Ndio maana nikaweka kurahisisha, hata tutafutia njia.
Kama tufunge kwa kisigino, tufanyeje? Utatuambia. Tunachotaka kujua, miamala na mikopo ya kimitandao inaingia kwenye riba au la? B, nini cha kukifanya kwa pesa tulizoweka benki zikazaa hilo zao la kiriba? Sheria inataka tufanye.
Mawili ni magumu, sio saizi yangu, ila kwa sababu hawa mashehe wapo hapa na umesema kwamba utawapa baadhi yao dakika tatu tatu baadaye, basi najasiri kuyasemea pamoja na ugumu wake, hasa hilo la pili, hilo ndio ugumu sana. Afadhali kidogo ili la kwanza ili weza ukajaribu jaribu mtu kidogo, lakini inshallah biidhnillah wa bitawfiqillah nitajaribu, halafu mashehe wapo wataweka sawa inshallah. Tukirudi katika maana hasa halisi ya riba, halafu tukaangalia miamala ya simu na inayoitwa mikopo katika simu. Riba kama tulivyosikia mashehe wakisema hapa, inapatikana katika dhahabu, fedha na matuumati, na kama ulivyosema wewe na vinogesho vya chakula. Kwa maana inapatikana katika, Sheikh Walidi, nimekusikia bwana, inapatikana katika dhahabu na fedha na vyakula. Vyakula maana mchele, mahindi, mtama, maharage, hivyo ndio vyakula vya kwetu. Kwa hiyo riba inapatikana katika vitu hivyo. Na ni nini? Ni kubadilishana fedha kwa fedha, dhahabu kwa dhahabu, au kama hivi hela zetu za Tanzania kwa hela za Tanzania, au dola kwa dola, pasi na kuwa sawasawa vitu viwili hivi vibadilishwavyo katika nini? Katika kiwango na muda. Nikisema katika kiwango na muda, manake ni kwamba kama ni shilingi 10 ya Tanzania ikawa ni kwa shilingi 11 ya Tanzania, kama wale wauza chenchi wafanyavyo kwa makondakta wa daladala, kwamba konda wa daladala aje na shilingi 1000 noti, halafu apewe shilingi 800 900 za Tanzania. Ile ndio riba yenyewe ya nini? Ya kiwango. Maana riba ni mbili, kuna riba al-fadli na riba nasia, ambapo riba al-fadli inapatikana pia katika mikopo. Tukisema riba al-fadli maana yake riba ya ziada. Fadli ni ile ziada, Kule kuzidishiwa kwamba wewe umepewa zaidi ya ulichotoa. Riba ya muda ni kwamba dhahabu kwa dhahabu au dhahabu kwa fedha mkakabidhiana, hata kama ni sawa kwa sawa, lakini mmoja kakabidhi chake sasa hivi, atakuja kupewa baadaye kile ambacho ni cha mwenzie. Kwa mfano, ametoa fedha shilingi 10,000, lakini atapewa 10,000 baadaye, si mkopo yani. Maana lazima kwanza tutofautishe kati ya bei na mkopo. Au amechukua fedha, anauziwa fedha kwa dhahabu, anatoa dhahabu sasa hivi, anapewa fedha baadaye. Hiyo ni riba ya muda. Au chakula, mchele kwa mchele, kilo 10 kwa 10, lakini moja yatolewa sasa hivi, nyingine yatolewa baadaye. Au mchele kwa maharage, kilo zozote zile kwa zozote, lakini moja yatolewa sasa, nyingine baadaye. Hiyo ni riba anasia, riba ya muda. Sasa tukirudi katika swali letu, kwanza pia lazima turudi katika mkopo ni nini. Katika sheria, mkopo ni kupewa kitu halafu uje urudishe badala yake kile kile, lakini kingine urudishi kile. Kwa mfano, umepewa pesa shilingi 10,000 ya Tanzania, kwa maana ya kwamba hii 10,000 ukaitumie, utarudisha 10,000 ya Tanzania baada ya muda mliowekeana. Au umepewa gunia la mahindi, uje urudishe gunia la mahindi baada ya muda mliowekeana. Na hii ndio tofauti iliyopo kati ya mkopo na bei. Bei huwa kuna bei sisi twaziita mkopo, lakini si mkopo. Leo ukienda dukani ukimwambia mwenye duka nataka mchele kilo 10, nitakulipa mwisho wa mwezi pesa yako ya mchele huo. Akakupa mchele wewe labda ni tarehe 10 katika mwezi huo, wewe ukaja ukamlipa pesa tarehe 30 katika mwezi huo, hatusemi umekopa. Wewe hukufanyeje? Hukukopa, isipokuwa umenunua mchele bithamanin muajjalin, maana umenunua mchele kwa thamani yenye kuwekewa muda, thamani italipwa mwisho wa mwezi. Hii ni kutofautisha kati ya mkopo na bei. Sasa tukirudi kwenye mkopo, manake ili uwe umekopa, iwe umepewa pesa urudishe pesa. Basi kama si pesa ni chakula, urudishe chakula. Wewe ndio utakuwa umekopa. Tuje kwenye mikopo sasa ya mitandao. Mikopo ya mitandao kuna mingine wanaita mikopo lakini si mikopo kisheria. Na kuna mingine wanaita mikopo na ni mikopo kisheria. Ni upi ni mkopo? Huwa kuna mikopo ambayo wanatoa, nadhani mojawapo ni Timiza kama sikosei, ambapo unatoa, yani unaingia kule kwenye hizo namba zao, kwa maana ya kwamba uingiziwe pesa kwenye akaunti yako labda 30,000, 40,000, akaunti yako ya M-Pesa, ya Tigo Pesa, ya Airtel Money, ya Halo Pesa au ile nyingine ya Zantel sijui inaitwaje. Kwa sasa zile unapoingia kule kwenye zile namba, kwa maana uingiziwe pesa kwenye akaunti yako, lakini ukaambiwa kwamba utarudisha na zaidi. Halafu wewe ukishaingiziwa namba kule kwamba umepokea labda shilingi 10,000 kutoka Timiza na utarudisha shilingi 12,000 mathalan. Manake wewe si unakwenda kwa wakala. Ukifika wakala, kwa wakala unatoa, yani unapewa pesa baada ya kufanya huo muamala, sio? Au kama hukufanya muamala wa kupewa pesa, pengine utalipa malipo kama ada, utalipa malipo kama umeme, utalipia maji, utalipia. Wewe tunasema umepewa pesa na mtandao. Umepewa pesa kwa sababu gani? Kwa sababu unaitumia, ima unaitumia matumizi ya pesa kabla ya kustakabadhisha zile pesa, au unakwenda kwa wakala anakukabidhi pesa. Tumeelewana jamani hapo? Kwa hiyo sasa pale ule ni mkopo. Kwa nini ni mkopo? Umepewa pesa na utalipa pesa. Ule utakapokuwa una ziada, ziada ile ni riba. Kama umepewa 10,000 ukarudisha 12, basi wewe utakachokifanya umelisha riba. Tunarudi kwenye baadhi ya mikopo ambayo tunakwenda haraka haraka. Labda naweza kaulizwa dalili nini, lakini sina haja ya kutaja dalili. Kwa hiyo kwanza sasa masala yenyewe yamezidi kimo. Tunakwenda kwenye muamalati. Tukija kwenye muamala mwingine ambao wanaita kukopa, lakini kwa hakika si kukopa. Unaambiwa kwamba muda wako wa hewani umekwisha, salio lako ni sifuri. Pengine unataka kupiga simu, ukapiga simu unapata maelezo hayo. Naambiwa piga nyota sijui 100 na ngapi nyota ili kupata mkopo wa muda wa matumizi. Pale kama utafanya kile, hatusemi umekopa. Nisikilizeni vizuri eh? Kama wewe utaingia kwenye nipige tafu, Tutaje kwa majina, nadhani tutaelewana vizuri kama alivyosema mzee wangu pale kwamba zungumza na watu kwa lugha zao. Kuna nipige tafu ambapo ukienda kwenye nipige tafu kule huna salio, unatakiwa uingie umenye sijui ngapi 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 ili upewe muda wa hewani ukope, na utalipa shilingi 1300, 1200. Ile ule sio mkopo. Kwa nini sio mkopo? Si mkopo kwa sababu utakachokitoa wewe ni pesa, lakini ulichopewa sio pesa. Ulichopewa ni nini? Ni huduma ya maongezi, ni huduma ya kutuma meseji, ni huduma ya internet. Huduma ambayo ni sawasawa na uliyekodishiwa. Ile inaingia katika hukumu ya ijara. Ijara manake ni kukodisha. Ijara ziko za aina nyingi. Kama una nyumba ukimweka mtu pale akulipe kwa mwezi shilingi 10,000, umemkodisha. Ukimchukua mtu akujengee nyumba yako, ukakubaliana utamlipa shilingi ngapi, kisheria umemkodisha. Ukamchukua mtu akubebee mzigo wako hapa mpaka stendi kule, kisheria umemkodisha. Ukapanda basi lile kutoka hapa labda mpaka Singida, utakuwa wewe umekodisha. Kwa sasa ile ni sawasawa na kwamba wewe umekodishiwa mtandao. Kwa sababu ijara ni nini? Ijara ni akdi juu ya manfaa. Ijara ni akdi. Tuseme kama nini akdi? Kama mkataba. Sheikh Walidi yupo mwenye mtaalamu. Mkataba ni kuweka mkataba juu ya kwamba upate manufaa wewe, halafu utalipia manufaa yale. Hiyo ndio ijara. Kama hivyo kukaa ndani ya nyumba mule, ina maana wewe umepata manufaa ya chumba kile unacho hivyo. Au ukipanda basi hapa na Singida, ina maana wewe umepata manufaa ya kupelekwa mpaka Singida, lakini hukuuziwa lile basi. Kwa sasa ndio maana ya ijara. Kwa hiyo unapotumia mtandao wa simu kwa hilo ambalo umelifanya, basi umeongea, umetumia WhatsApp, umetuma message kwa gharama hizo ulizofanyiwa, basi wewe umekodishiwa mtandao kwa gharama hiyo. Kwa hiyo sasa tukirudi katika masala yetu, ni sawasawa na mtu aliyekodishiwa mtandao kwa gharama isiyo ya kawaida. Kwa sababu kawaida mwenye kitu kama ni mkodishaji, ni muuzaji, ndo anayepanga bei. Sasa hivi akija mtu akakuuzia simu aliyoinunua shilingi 5,000 akaiuza kwa shilingi 100,000, basi inaambiwa kwamba hii bei ni sahihi, hakuna dhambi upande wake, kwa sababu simu ni ya kwake. Baada ya kuinunua yeye ndo anayepanga aiuze kwa bei gani, kama ilivyotokea katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma mtu ende akamletee mbuzi. Yule bwana akaenda kule akanunua kwa ile dirhamu moja aliyopewa, kanunua mbuzi wawili. Badala ya kwamba dirhamu anunue mbuzi mmoja aliyemtumwa, akapata mbuzi wawili. Alipopata mbuzi wawili akamuuza mmoja kwa dirhamu nzima. Yeye kanunua kwa nusu dirham, sio? Akaipiga kwa dirhamu nzima. Alafu alipotoka hapo akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkabidhi mbuzi na dirham. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea Mungu abarikiwe katika bei yake. Kwa kwamba mtu bei anapanga yeye mwenyewe, ili mradi makubaliano yawepo. Sasa watu wa mtandao wamekupangia bei wewe ya ijara hii kwamba wenzako twawakodisha kwa manufaa utakaoyapata wewe, tunawakodishia kwa shilingi 1,000, lakini wewe tunakukodishia kwa shilingi 1,300. Kwa hapa hakuna riba, ila tu tuzingatie kitu kimoja. Kama itakuwa pamoja na kwamba hapana riba, kama itakuwa hii pesa inaongezeka kila baada ya muda fulani, hiyo nyongeza sasa ndo itakayokuwa riba. Maana kuna wakati inawezekana, sina hakika sana na mikopo hii ya muda wa hewani kwa kuwa sijawahi kukopa, lakini tuweke angalizo kwamba Kama utauziwa ijara hiyo, tusiseme kukopa kwa sababu tuko kwenye sheria. Kama utakodishiwa kwa ijara hiyo ya kwamba utakuja kulipa baadaye, utalipa 1,300, lakini ikiwa 1,300 ile itaongezeka baada ya muda fulani, labda kila mwezi inazaa, hiyo sasa itakuwa hayo mazalio hayo, hiyo ni riba. Nadhani hapa itakuwa kidogo nimesaidia saidia au?
Kabla hujaendelea, yani uanishe katika kufafanua, sijui kule Tanga, Shinyanga na Mwanza, lakini wale jamaa wa kule Dar es Salaam, Magomeni Magomeni, Tandika Tandika, huko Mbagala Mbagala, kuna watu wanaitwa Waha.
Naam Sheikh. Naam.
Usishtuke Sheikh Kiburu, sikusudii ile Waha iliyokuja katika Katri Nada, waha lisalma thumma wahan waha ya laita ainaha lana wafaha.
Hiya almuna.
Sikusudii waha ile, na ikusudia waha kwa maana ya kabila wanauza vyombo, mabeseni, majagi. Ukinunua leo jagi nitakuzia 5,000, uhuna nitakuzia 7,000. Kama ndio kukopa 7,000, kama ni cash 5,000. Yani kama inataka kufana, yani unayo pesa nitakuuzia muda wa maongezi 10,000. Una pesa muda wa maongezi nitakuuzia 12,000.
Tayib.
Sijui hukumu yake kama ulipopita itakuwa hakuna riba, ila kama itaongezeka baada ya makubaliano ya awali, sijui nayo inaingia wapi?
Hiyo biashara imenusuriwa na hiyo nta. Hiyo nta hiyo. Sasa hivi ukinipa pesa nikakupa hili dishi, nitakuuzia kwa shilingi 10,000. Lakini nikakupa dishi langu mwisho wa mwezi ukanipa, itabidi unipe 13,000. Hiyo nta hiyo maana yake ni kwamba ana kitu chake sasa anataka auze kwa bei anayoitaka, lakini atizama pumzi yako. Kama utampa hela kabisa saizi akapiga machaza, basi hii ndogo itamtosha. Lakini kama hela ni mwisho wa mwezi, itabidi sasa iwe akiba yake kubwa, isiwe ndogo.
Walmutabayiani bilkhiyari ma lam yatafarraq.
Tayib. Sasa nimesema hiyo nta imenusuru. Kwa nini imenusuru nta? Kama atasema nimekuuzia hili dishi shilingi 10,000, ukinipa hela sasa 13,000, ukinipa hela mwisho wa mwezi, na we mnunuzi ukasema nimekubali, alafu ukachagua kati ya kutoa 10,000 au ungoje mwisho wa mwezi utoe 13,000. Hii itaingia katika ile walbai'atani fi bai'a, katika bei alizokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bei mbili ndani ya bei moja. Kwa sasa ikiwa shighan la kuuziana, yani wamuuzia, ukaleta ijabu naye akaleta kabuli, kwamba yani ijabu lileta mkola kwamba nimenunua, yani nimekuuzia, naye akasema nimekubali. Alafu sasa baada ya kuwa mmeuziana kwa masharti hayo, ye akachagua sasa kwamba alete 10,000 kabisa sasa hivi au mwisho wa mwezi, itakuwa tayari ni bei mbili ndani ya bei moja. Kwa sasa huku kwenye simu ndio mfano wake ni huo. Yeye kakuambia kwamba wewe lete nani, ingiza hizo namba nikupe muda wa maongezi sasa hivi, siku ukilipa utaniletea zaidi ya hela ambayo ungelipa sasa hivi. Sasa kabisa na hiyo
Kwa hiyo hamna riba na wala haiwi ile la yamnau alharamu alhalala, kwa maana ya biashara mbili ndani ya biashara moja, kwa kuangalia huruma inarudi wapi.
hakuna riba. Tayib. Ndiyo.
Uharamu unarudi katika kile kitu chenyewe au haramu unarudi kwenye sharti ama sababu?
Naam.
Sijui unanielewa swali langu?
Hapo swali lako nimelielewa.
Umelielewa?
Lakini kwa mujibu wa jawabu langu ni kwamba sharti itazuia kwa ile sura ile ya ijabu na kabuli.
Maanake sharti nayo pia vile vile inaweza ikabatilisha, pamoja na almuslimuna ala shurutihim, lakini kasema illa shartan harrama halalan au ahalla harama. Huu msemo illa shartan harrama halalan au ahalla harama, huu ndio ambao unaweza ukaifanya halali ikawa haramu kwa sababu ya hiyo sharti. Na ndio ile sura niloisema kwamba nimekuuzia dishi 10,000 sasa, 13 mwisho wa mwezi, nimekubali. Hii sharti hii.
Nadhani aliyeleta suali tumeambatanishia akasikia mwenye suali lake, na maana yake ni wakumbushe mwenye suali akitaka kusubiri aulize mwenyewe vizuri, tunamruhusu pale baadaye. La akisema alete hapa tusome kama huyu aliyeleta, basi pia itakuwa ni vizuri zaidi, ili tunachomekea. Twende katika B. Mwenyekiti hapa anasema suali lisije likatoka nje ya mada, mtu akaja kuuliza, je, mtu inaruhusiwa kuoa jini? Mambo kama huyo, suali libaki ndani ya mada. Naam Sheikh, twende katika B.
Benki sasa. Tutaenda kwenye benki, si ndio?
Naam.
Ehe.
Faida ndo riba yenyewe.
Hilo sasa ni hilo ndo lile nilosema hilo gumu kweli kweli.
Hii
Lakini haya mashekhe watakuja kuweka sawa kama nitakwenda sivyo. Riba inapatikana kwa makubaliano, na ndio miamala yote inavyokuwa. Muamala ulio halali na ulio haramu inategemea hawa waliokubaliana wamekubaliana kwa muamala huo. Kama vile ambavyo tunasema kwamba ukikopeshwa kwa sharti ya kwamba uje ulipe na ziada, hiyo ni riba. Lakini je, tuchukue mfano. Mtu amekuja kwako anakwambia nikopeshe bwana 100,000 nina shida nayo, ukampa. Wewe asubiri laki yako, ile bwana haja zake huko haja na 110,000, haja na 120,000. Akwambia bwana shekhe, bwana ninashukuru sana siku ile uliniokoa, chukua pesa yako hii hapa na ziada ndani yake. Na ulivyojaribu kukataa akakupa na ahsanukum ahsanukum wafaa. Unaonaje hapo? Eh?
Hapo Sheikh Patamu.
Patamu eh? Yaani Sheikh Walid kama kawaida yake anaambia maana yake nini hiyo ahsanukum ahsanukum wafaa? Maana yake ni kwamba huyu aliyetoa 200,000 wakati kakopeshwa laki pasi na makubaliano ya kuzidisha, aja na 120,000 akakabidhi, halafu asema mzuri wenu ni yule mzuri wenu wa kulipa. Kwa mimi nimekuwa mzuri wa kulipa kwa kukupa 120,000 pale uliponipa laki. Kwa nionavyo hii haina neno. Hataambiwa kwamba usikubali riba hiyo bwana. Au tena sio upigane naye nini bwana, mimi nimekufanyia wema bwana, nakupa hela, leo nataka kunilisha riba hapa. Usifanye hivyo. Wewe chukua 120,000 weka mfukoni, mwambie bwana nakushukuru sana, asante sana kwa kunipa 20,000. Kwa hiyo basi kule benki kama umekwenda kuweka hela kwa matarajio kwamba benki wanatoa faida, hata kama hukukubaliana nao, innamal a'malu binniyati. Ukienda ukiweka milioni zako 3, siku ukikuta milioni 3 na 200,000, ukichukua zile 200,000, wewe uliyekwenda kuweka kwa nia ya kwamba upate ziada, ni sawa na uliokubaliana nao kwamba watakupa ziada. Au kama mmeingia mkataba kabisa na benki katika maandishi yenu kwamba ukiziweka hizi utakuja kupewa laki, yani utakuja kupewa na ziada. Ama umeweka pesa zako kwa ajili ya hifadhi, ukaziweka huko kwa muda ulioweka, sasa una shida nazo, wafika wakuta ziada. Ziada hii majaaka min hadha almali ghaira mushrifin wala talibin. Tuambiwa kwamba mali inayokujia wewe wala hukuitaka wala hukuitungia tungia, chukua mali hiyo. Kwa maana hiyo ni kwamba ile haitoingia katika riba kama haikuwa lengo lako la kuweka pesa ni hilo, wala hakukuwa na mkataba wa wewe na wao, pamoja na kwamba wajua kwamba huwa wakazidisha, lakini mimi nimekuja kuweka pesa yangu, sasa leo nakuta kuna ziada hii, lakini kwa ihtiyati, wezi tufanye na ihtiyati iwepo kwamba basi mimi bwana, madamu hii ina shubha shubha nisiichukue. Basi unaweza ukaichukua ile pesa ukaipeleka katika mambo ya kheri. Usende mpa mtu akala ugali, maanake itakuwa ulichogopa wewe kukila cha haramu ndamlisha mwenzio. Basi uweza ichukua ukaipeleka katika khairati. Umefika mahali pajengwa madrasa, iingize pale. Tutaweza tukazua mushkeli mwingine hapo sasa, kama kujenga madrasa kwa mali ya haramu. Haramu kwa nani? Haramu ni kwa wewe mtumiaji, lakini pale sio rudisha kwa mwenyewe Mungu bwana. Sasa mrudishia Mungu mali yake, alafu tena kuwe na haramu tena. Ndio maana tukasema kwamba usimpe mtu akala mali hiyo. Naam Sheikh, mimi naona kama
Hapa nikuchomekee kama shati kwenye suruali.
ehe.
Nimeenda kununua biashara kwa thamani fulani, mfano 100,000.
Naam.
Biashara ile baada ya kununua 100,000, nilipoangalia hali ya mazingira, bei sawa wanazouza wengine, au mimi nikaona kwa uzuri wa biashara yangu inaweza nikauza zaidi wanavyouza wengine, vyovyote itakavyokuwa. Baada ya kuuza ikatokea moja ya sura mbili. A, mtaji wangu na faida zikafanana, kwa maana nilitoa 100,000, faida ikawa laki, au faida imezidi kuliko mtaji, mtaji 100,000, faida 130,000.
Ndio.
Hivi itahukumiwa kuwa ni riba? Na kama siyo riba itakuwa nini? Hilo
Kwa maana ya kwamba kama nitakuwa nirudie swali kama nitakuwa mmelielewa. Ina maana wewe sasa kifupi ni kwamba umefanya biashara. Mtaji wako ulikuwa ni 100,000. Piga biashara mpaka kuja kushtuka. Biashara ile zile bidhaa zimekwisha, mfukoni una 220,000. Ina maana ile 100,000 ya zile bidhaa na una 100,000 nyingine na 20. Hapo kinachotazamwa ni kitu kimoja tu. Je, kuna uliyemdhulumu katika ile biashara? Kama huna uliyemdhulumu, lakini mwenyewe tu zile bidhaa zako ulikuwa ukiuza kama vile wanavyouza wale jamaa kule kwetu za sana ni Wachaga, sijui huku kwingine. Ukiingia dukani pale, kiatu alichokinunua kwa shilingi 20,000 anakuanzia 70,000. Bwana, hiki nauza 70,000 bwana. Ah, nipunguzie bwana, nipunguzie. Kwani una ngapi bwana? Basi 65,000. Ah, 65 bwana sina bwana, 50 bwana. Ah, utaniumiza bwana. 50 mbona utakuwa umeninyonga sana bwana. Sasa basi mtu atoa 50 na huku kimenunuliwa 20,000. Na mwingine akitajua 70 pale pale cha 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 kazibwaga zote na huku kimenunuliwa 20,000. Sasa pale lazima mtaji utakuwa mkubwa. Na kama tulivyotanguliza kusema ni kwamba mtu kitu chake anauza kwa bei anayotaka. Hata kama kanunua shilingi 10 kauza laki, lakini ili mradi ni chake akimiliki, hatoambiwa kwamba huyu mtu kala riba. Kwa hiyo ndio hapo sasa kwenye mtaji wa laki, ukileta 120,000, ile 120,000 haitokuwa riba, ni faida ya biashara. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, kama alivyotukumbusha Sheikh Uthman Khamisi.
yani, wakati unanyanyuka kwenda kukaa maiki unaziweka ni kushukuru.
Naam Sheikh.
Kuna maneno watu nasikia kutoka kwa mufti wa kwenye fatwa kwamba sharti ya faida. Sheikh, usije ukakaa chini ukadhani umegomboka, unaweza ukaitwa tena. Hii inakuwa kama mechi ya vilema, ukichoka unapumzika, baadaye unarudi tena. Nikushukuru Sheikh Samir. Hey, yale ya mambo ya kimitandao Sio riba. Lakini wachangiaji wengine wanakuja. Au tushachoka? Tumechoka, mimi nimalize mpira. Mimi ndo refa. Sio riba. Na yale mambo ya kibenki biwasfi wajizi ni riba. Lakini kama ndio itakuwa nilivyoelewa mimi, lakini unaweza ukaichukua ile pesa huku ukiamini kwamba hii ni haramu, nenda kaiweke katika jambo la maslahi ya kijamii. Ndio hivyo. Na wala wakati unapeleka huko usitie nia kwamba hii sadaka. Ndio nilivyoelewa hivyo eh? Wewe iache, mwachie Mungu mwenyewe. Kama anataka kukuofa siku ya kiyama atakuonesha. Ina maana anaweza akakupa thawabu sio kwa sababu ya ile pesa ya riba, kwa sababu ya ule mtazamo wako. Ndivyo nilivyoelewa. Lakini watu wanakuja. Lakini la tatu, kuzidi faida kulikoni mtaji sio riba. Lakini pia usisahau patachunguliwa sababu iliyopelekea faida kuzidi. Wa idha urifa sababu zala alajabu. Inawezekana kilichopelekea faida kuzidi, we muongo, usionyeshe upoita mniwe radhi, nimeonyesha onyesha kule kwenye skrini. Yani wewe muongo, yani wallahi wa billahi, yani mimi hapo faida yangu 200 tu, yani hapa kwa sababu ninakujua Sheikh Samiri, lakini ingekuwa mtu mwingine usingekubali. Kwa hiyo umeongopa, ndiyo maana ile faida ikawa nyingi. Wanasheria wanasema albayu halalun wa fihi haramun, biashara ni halali lakini haramu yupo ndani yake, ambayo ni nini? Ule uongo, kwa sababu ile haramu haikurudi katika msingi wa jambo lenyewe. Ule uharamu ungerudi katika msingi wa jambo, kama vile kuswali bila udhu, ni jambo lenyewe hili ni haramu kuswali pasi na udhu. Kwa hata ukiswali swala hamna. Hayo ndio maelezo. Sheikh Samiri kanyosha kidole kwa sababu nilimtaja, sikupi maiki. Unajua lazima ifike wakati usituonyeshe wanapendeleana kina Samiri. Wacha tuweke mtu katikati hapa. Inawezekana kile kitendo cha kumweka mtu kati ya Sheikh Samiri na Sheikh Samiri kikaleta maana nyingine. Hata wale wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa alikuwa mfupi, eh? Alikuwa anapenda kukaa katikati, walitazamana wakawa wanacheka. Sheikh anawaangalia kwenye saiti mila. Mmoja akasema anta kanuni baina lami alifi. Ha? Wewe ni kama kanuni kalichokaa katikati ya lamu alifu. Akacheka akawaambia walaula nunun la kuntumala. Hiki kinuni mnachokiona hapa kidogo dogo kisingekuwepo nyinyi mngekuwa la, ina maana si lolote. Na mtaani tunapata heshima, watu wanatugusa kwa hiki kinuni hapa. Kwa hiyo inawezekana kuweka mtu katikati kabla kati ya Sheikh Samiri na Sheikh Samiri ikawa kuna kitu. Sheikh Othman ala almas dakika 5.